Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Na mtazamaji wa Busanji TV, tukiwa tumetembelea katika familia ya mtumishi wa Mungu, mhubiri wa kimataifa, si mwingine ninamzungumzia Dr. Madoshi kutoka hapa katika mkoa wa Geita. Busanji TV tumepata nafasi ya kuweza kutembelea nyumbani kwake na kuweza kujiridhisha mawili matatu ambayo kama ambavyo unaweza kumshuhudia mtumishi huyu wa Mungu Dr. Madoshi ambaye tu kwa kifupi historia yake kwa kweli inatia moyo sana. Ni kati ya watumishi ambao walikuwa watumishi wa serikali, lakini wakaamua sasa yatosha kwa wakati ambao walitumikia serikali na wakaamua kuingia kazini mwa Bwana, kazi ambayo inadharaulika, kazi ambayo hata ukisema kwa wasomi wanakuona wewe huna kitu na yaweza kuwa wapo watu wengine walishawahi kufanya hivi, kuacha kazi, mamilioni ya fedha wakaacha mezani, lakini wakaonekana ni kama vile hawana akili. Je, ni kipi kilimfanya mpaka sasa yeye akubali kumtumikia Mungu? Na je, ameshajutia katika kumtumikia Mungu au vipi? Niko hapa sasa katika familia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu. Amina, amina, amina.
Dokta mwenyewe Madoshi ndo yuko hapa. Labda sasa kwa sababu watazamaji wa Busanji TV wanakutazama sasa na sisi tukiwa katika nyumba yako, kama unavyoweza kushuhudia mtazamaji, hapa ni kwake hapa Geita. Atuambie mawili matatu. Tangu umeanza kumtumikia Bwana, je, kuna baraka, kuna huzuni?
Asante sana ndugu yangu Busanji mtangazaji. Mimi tangu nilipoanza kumtumikia Bwana sijajuta. Kila siku nina furaha nyingi tu.
Yes.
Bwana amenibariki katika huduma ya Mungu. Ninamtumikia Mungu katika nafasi hii ambayo Bwana amenipatia, na katika hali hiyo sijaona shida na wala sijaona kupungukiwa. Namuinua Yesu na yeye ananiinua kwa viwango vikubwa.
Kwa viwango vikubwa, pengine ni kitu gani hasa kilikufanya ama kilikuvutia na kuamua kuingia katika kazi ya kumtumikia Mungu? Ni wito ulisikia kuitwa au pengine kipi kilikuvutia?
Ni wito, ni wito, ni wito. Nilipenda sana kuwaona watumishi wa Mungu kama vile mimi, chimbuko la kuanza kuhubiri ni Moses Kulola. Nilikuwa naangalia huduma yake ilikuwa kubwa mno. Nilikuwa ninawiwa sana na kufurahi sana kwamba na mimi siku moja nitakapopata nafasi kama hii nikamtumikia kama anavyomtumikia Moses Kulola, basi na mimi ndio moyo wangu utatulia. Na kweli nilipokuja kuamua nikaanza utumishi huu kwa nguvu sana, nilimwona Mungu ananiinua kama watumishi wengine walioinuliwa.
Aliona watu wengine wanamtumikia Yesu na yeye akavutiwa. Na yaweza kuwa kuna watu wengine wamefika hapa walipo, lakini waliona watu wanafanya vitu wakapendezeshwa navyo. Lakini sasa pengine unaweza ukatoa shukrani kwa watu wangapi toka umeanza kumtumikia Mungu? Je, kuna watu ambao pengine unaweza ukawashukuru kwa siku ya leo?
Wale waliosababisha pia kunifanya niendelee kutumika wapo watu wengi tu. Nina baba mmoja ambaye alikuza kipawa changu, anaitwa Simoni Sahani, ni mchungaji sasa hivi ni mstaafu, yuko Nyamigota Katoro, lakini bado nina watumishi wengine kama vile mchungaji John Masanyiwa alinitia moyo sana, na kwake nilijifunza na niliendelea kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa. Lakini yupo mchungaji anaitwa Lenda, yuko Katoro, naye ni mstaafu, alinitia moyo na nikawiwa, na bahati nzuri niliweza kufanya kazi naye sasa katika kipindi kifupi. Lakini kwa ujumla ni kwamba huduma ya Kristo ninaipenda mpaka hata sasa.
Na pengine tunaona unasafiri sehemu mbalimbali sana, ni kati ya watumishi ambao wanasafiri sana kwa ajili ya kupeleka Injili. Je, labda tu kwa hivi siku zinazokuja utakuwa wapi? Pengine tujue sisi wafuatiliaji wa mahubiri yako, tujue hizi siku zinazokuja wapi.
Okay, tarehe 20 nina mkutano Mwanza, sehemu ya Buswelu naitwa Sumba. Nitakuwa huko, kuna wageni kutoka Marekani nitawapokea, lakini nitafanya mkutano wa siku 7. Na baada ya pale nitaingia Ngoma, pasoreti ya Ngoma, diocese ya Geita, na kutakuwa na mkutano wa vijana huko ambao unaanza tarehe 6 mpaka 9, nitakuweko huko. Lakini kuanzia tarehe za mwezi wa saba tarehe 25 kuna mkutano wa diocese ya ambao unafanyika diocese ya Shinyanga wa injili mkubwa sana ambao unafanyikia Maswa. Mimi niseme ya kwamba nitakuwa na huduma huko. Utakuwa mkutano mkubwa sana ambao hujatokea, nami ninawaalika watu wote wa Tanzania Tuweze kuhudhuria huko na kufika mazingira hayo. Huduma ya Kristo itafanyika hapo kwa siku 7. Tutaanza na kongamano la kwaya na mimi nitaanza siku ya Alhamisi ya tarehe 27 mpaka Jumapili.
Na tukushukuru sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia channel hii ya Busanji TV, ni kwa ajili ya kazi za Mungu, lakini pia na kukutunzia kumbukumbu mbalimbali ambazo natamani tukutunzie.
Ndio.
Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Jafet Busanji Jafet wa Busanji TV.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Barikiwa.
Amen.